Naam, wote ni kuamkieni nikisema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Jamal maarufu naongea kwa niaba ya uongozi. Tunatumia utu kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote ambao walijituma. Ni mwezi mmoja tu nyuma hapa nilikuwa sehemu hii mafundi wakipandisha ua huu. Na leo tunauona umefikia mwisho, pamoja na kuwa bado kuna yale yanayohitajika kiusafi. Kwa hiyo tunaitumia tu fursa kuwashukuru wote ambao walijituma kuchukua maamuzi sahihi, ambapo mtu hawezi kuridhia nyumbani kwake kuwa pako wazi, mkatumia maamuzi sahihi kuona ua wa jamii inabidi uwe umefungwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ua umefikia kwenye tamati, walillahi alhamd, pamoja na kuwa bado kuna kufunika usafi na hivyo tunakushukuruni sana, na sio mwisho wa kazi. Kazi zipo kama mnavyokwenda mnazisikia. Tuendelee kujitolea insha Allahu taala, kama mnavyomuona na dada kule nyuma mtamuona, ambapo ukileta chuma umeleta kifaa na kadhalika, na hivyo hakikisha dada huyo umempa kifaa hicho mkononi insha Allah, ili kiwe salama katika kufika. Vile vile usisahau akaunti yetu ya kazi kama hizi za jamii, tuweze kufikia kunako mabadiliko ya kweli insha Allah. Tulitaka kukufikishieni kazi yenu. Kila yule aliyejitolea Mwenyezi Mungu ampe badala na atupe moyo wa kuzidi kujitolea zaidi na zaidi mpaka mazingira aweze kuboreka zaidi insha Allah. Shakarallahu lakum, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katujalia kutufikisha siku ya leo ambayo ni tariki 14 mwezi wa 5 mwaka wa 2025, tukiwa hapa kwenye ofisi za COMIBU nchini Burundi. Kwa kweli anastahili ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala sawa na kazi inavyoendelea, na pia tukimtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waumini na ndugu Waislamu popote pale ambapo mlipo, mkiwa ndani ya nchi ya Burundi hapa na nje ya nchi ya Burundi, mama zetu, dada zetu, pia kaka zetu, baba zetu, popote pale mlipo, ni kuwa mambo yanaonekana kuwa mazuri sana hapa. La muhimu tu ni kukuhimizeni na kukuhamasisheni na sote kwa pamoja ya kuwa jengo hili ambalo linafanyika hapa, ukweli wa mambo ni kuwa kwanza tupende tujipongeze, halafu na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kesho aje kutulipa sawa na kazi kubwa ambayo Waislamu mnaifanya katika uwanja huyu ambao ni katika ofisi za COMIBU. Ni kuwa nguzo hii ambayo tunayoiona, ndiye ambazo zinakusudia kubeba uzito ambao utabebwa hapa juu kama rosha sijui kama ngapi ambazo zitajengwa hapa juu. Ni kuwa nguzo kama hii moja gharama yake kuanzia chini kabisa kwenye kile kitanda cha chini, gharama yake ni sawa na milioni 18. Kwa hiyo unatakiwa Muislamu ambaye Mungu atakuwa alikuwezesha, Mwenyezi Mungu akakupa katika riziki yake, akakuwezesha, akakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu unatakiwa ujitolee na wewe nguzo kama hii moja ambayo ni sawa na milioni 18. Unaweza ukaitoa moja, au Waislamu wawili wanaweza wakashirikiana kama gisi wengine wanafanya, mmoja akatoa milioni 9, mwingine milioni 9, zikaenea milioni 18 ili kuweza kuchangia nguzo kama hii. Hilo shimo ambalo linachukua milioni 18 ni hili hapa ambalo Waislamu mnaliona. Ina maana kolone hiyo ili isimame kama hapo tulivyoonesha ni kuwa inaanzia hapa. Kuna kitanda, wafundi wanasema kama kinaitwa kitanda, kinaanzia humo. Kunahitaji vyuma vingi sana. Kuna simenti nyingi, kuna ferabeto nyingi, kuna mchanga mwingi, kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika ili kolone hiyo iweze kusimama na iweze kuubeba huyo uzito ambao unakusudiwa kuwekwa juu katika ofisi hizi za COMIBU. Hivyo ndugu Muislamu, shimo hili kama unavyoliona, mimi kama huyu nikisimama ndani ya hili shimo, Ni sawasawa na urefu wangu mara mbili. Sasa hesabu vyuma ambavyo vitaikaa humu ndani na iweze kusimama kolone hiyo hadi kufika juu. Bila shaka ni kazi kubwa ambayo utakuwa umeifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho atapokuchukua utakuwa ndani ya shimo huko na kolone yako au shimo lako tayari umeshaliandaa hapa. Ina maana kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala shimo hili huko kaburini, lakini thawabu zinakukutana huko kaburini uliko. Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na kheri kama hizi na atuwezeshe popote pale tulipo tupambane na kazi kubwa kama hii, na malipo tutayakuta kesho kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Maalim Suleiman Salum nikizungumza kutoka kwenye ofisi za COMIBU hapa nchini Bujumbura katika mji wa Nyakabiga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. Waheshimiwa watukufu wa Islam duniani nzima, kwanza tunamshukuru Allah tabaraka taala, sala salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote kwa jumla mpaka siku ya malipo mazuri. Leo tukiwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2025, tukiwa kama mnavyoona hapa kwenye viwanja vya COMIBU, tunapenda kuwahisisitiza na kuwaalika na kuwahimiza waheshimiwa watukufu wa Waislamu wa jiji la Bujumbura na mikoa yote ya nchi hii tukufu ya Burundi kuweza kusapoti jengo kama hili. Kuna barua siku za nyuma zimetembea kutoka COMIBU chini ya utawala Mheshimiwa Mufti akiomba misikiti iweze kuchangia. Kwa hiyo ikawa ni zoezi linakwenda mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo insha Allahu Taala tarehe 31 mwezi huu wa 5 mwaka 2025 tutakuwa hapa na vikogwa rusangi vya kuweza kuendelea kusapoti jengo letu hili kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Wanaomba ile misikiti yote kiwango watakuwa wamejaliwa kukusanya wakiweke kwenye akaunti za COMIBU, na hiyo hiyo siku itakuwa ndo siku ya misikiti kuwakilisha bordero zao za pesa ambao wameweka katika akaunti ya COMIBU. Ndugu zangu Waislamu, ili jengo ni masulia ya mimi na wewe na kila Muislamu ambaye ana uchungu wa Uislamu wa nchi hii tukufu ya Burundi. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Allah anasema ya kwamba je, binadamu atalipwa kinyume na yale ambayo alikuwa akiyatenda? Wa anna sa'yahu sawfa yura, matendo yote ambayo uliyatenda duniani ya kheri na ya shari utayaoneshwa siku ya Kiyama. Thumma yujzahu aljazaa al-awfa, alafu binadamu atalipwa malipo sawa na yale ambayo aliyatenda katika hii dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti tunakuombeni maimamu pamoja na viongozi wa msikiti muweze kuchangisha pesa kwa ajili ya kuweza kusapoti jengo kama hili kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Ni ndugu yenu Imam Muhammad Kanjali tukiwa hapa ofisi kuu ya Waislamu nchini Burundi. Wassalamu alaikum.
Nam ahbaba rasulil karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala muweza wa kila jambo. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na wale Waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamwomba atuweke miongoni mwa watu hao. Ni kwamba tu tukiwa hapa katika ofisi za COMIBU katika kata ya Nyakabiga, tukishuhudia jengo jinsi linaendelea leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 2025. Ni kwamba tu tunaona mambo yanasogea vizuri na mambo yanaenda salama. Waislamu inabidi tushikamane katika kazi hii, kwa kuwa hizi ni ofisi zetu ambazo ni fahari kwetu kama Warundi Waislamu na pia Waislamu wa ulimwengu mzima. Hapa ni kazi ambayo inajiri na inatakiwa nguvu na sapoti za hali ya juu popote ulipo Muislamu katika dunia hii. Ni kwamba tu ofisi za COMIBU zinatangazia Waislamu wote hiyo tarehe 31 mwezi wa 5 2025 kuanzia saa 12 asubuhi, ili kila mtu aje hapa kusapoti jambo hili. Waislamu wote wa mikoa yote ya nchi ya Burundi, ahlu jamaa wa misikiti yote, kata zote, popote zinapatikana.
Katika mikoa na mji mkuu Bujumbura. Muislamu, na hii ndio historia ya kuacha katika maisha ya dunia kuhusu jengo kama vile hili ambalo ni jengo adhimu, jengo kubwa, itakuwa ni fahari katika Uislamu wa Burundi na Waislamu wa ulimwengu mzima. Na hii ni sadakatun jariyatin. Tujitolee waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tusichoki kwa sababu haya itakuwa ndio historia tutaiacha hapa duniani, na kaburini tutaenda kupata starehe pia na yaumul hisab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwekea mambo yaliyokuwa mazuri. Mimi ni mzee wa harakati Khalidi Mabeti Athman Bahame, nitakuwepo. Je, na wewe unakosaje kuwa katika jambo kama vile hili insha Allah? Kwa hiyo tunawakaribisha ofisi za Kiislamu, tunawakaribisheni watu wote bila kuchagua waja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Waislamu wote mtakao kuwa hata nje ya nchi hii, inabidi michango yenu muitume biidhnillah kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni Khalid Mabeti kutoka katika viwanja vya COMIBU Nyakabiga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.